Wa habari na kipengele kimoja ambacho hicho kipengele nadhani kitakuwa kizuri, kitakuwa ile jazi ya watu kutofahamu. Mimi naomba baada ya tarehe 25 ambapo tunafunga ligi, ambapo Yanga tayari kashakabidhiwa kombe lake, sawa. Msimu wa ligi unapoanza 24, 25, 26, mimi naomba Simba na Yanga kutane mapema. Yaani mechi ya kwanza wakutane.
Tarehe za mwanzo kabisa.
Yaani tarehe ya kwanza ufunguzi wa ligi kuu, achana ngao ya jamii. Baada ya uvumbuzi mzunguko wa kwanza Simba na Yanga wakutane
Tarehe za mwanzo.
Yaani kabla
ili tuondoe utata, kwa sababu utata unakuwa sometimes mpaka sisi tunatuchanganya.
Tarehe za mwanzo.
Unajua sisi tumekuja Mbeya kutokana na mapenzi tu ya timu, sababu ilikuwa sitofahamu, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, lakini ukija kuangalia kwamba Yanga alikuwa na haki yake, itakiwa ile haki itendeke mapema, sababu haki itendeke kivipi?
Yeah.
Kwamba Yanga alipoenda kule, alipoenda kasi tayari kashaambiwa kaeni nyumbani mkazungumza, lakini wenzetu wakazungumza, matokeo yake mpaka leo ikawa sitofahamu. Kwa hiyo mimi nisemee kwamba dabi linapoanza, yani tunapoanza ligi ya msimu huu 2025 2026, mechi ya kwanza kutana Simba na Yanga ili tutoe
Mechi ya kwanza kabisa
mmalizane mapema.
utofauti. Tumaliza mapema.
na mechi ya pili pia.
Mkeo unajua kwa unapomoa mkeo sasa sio kaja usi. Yani mkeo unakuwa jambo la kitendo cha mkeo kimuoa pale pale, utakiwa malizane pale pale.
Mapema kabisa.
Maki nijazia hapo hapo. Kwa sisi Waislamu tunasema inna Allah ma swabirina.
Kidogo basi.
Maana yake ni kwamba kila mwenye subira yupo na Mwenyezi Mungu.
Mwenye subira
Mai wetu tulimisi amedangadanga.
Dada yangu amekuwa kaingia kwenye 18.
Hapo ukweli. Tunamsubiri mai wetu tarehe 25.
Karukaruka. Mungu mwacha aitwe Mungu. Kaingia tarehe 25. Tunaenda kumnyonyoa kama kuku dada.
Ya kubwa zaidi, waambie tu wana wa Mbeya kwamba tunahitaji ubingwa, tunahitaji kupigwa paredi. Wanetu ambao tunapiga paredi wanaelewa, likianzia airport au Benjamin Mkapa, supu ya kutosha ipo. Tunaanza vipi? Kwa hiyo niwaambie wana Yanga ambao mnaishi jijini Mbeya wote, mwenye babu yake bibi yake ampigie simu kuwa tarehe 25 tunahitaji kufanya jambo letu. Kama una bibi yako, babu yako, mjomba wako, dada yako anaweza kufanya chochote ili Yanga Afrika tuweze kupata ushindi, mwambie afanye, mruhusu babako mzazi afanye chochote anachojua ili Yanga ipate ushindi. Tunakuja kupigana Tanzania Prison huku tukiwa tunajua kuna mzigo mzito. Hamjui siri nyingi ambazo zinaendelea kwenye hii game. Kuna watu wamekuja hapa, lakini mimi naamini kwamba tutachukua alama tatu kutokana na uwezo wetu ambao tunao. Mwambie wana Yanga, pambaneni, piganeni. Hii tarehe 25 ndio ngoma itakuwa nini? Tumezurura sana, tumepambana sana kutafuta pointi hizi, hatukulala usiku na mchana, tunakata misitu kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, pigana, mwambie mjomba wako, wewe una uwezo mwenyewe wa kufanya chochote kile unachojua wewe, fanya, sisi hatuna kinyongo na wewe. Ila tarehe 28, tarehe 25 tuchukue alama tatu. Kwa hiyo mikubwa ni hilo, wana Mbeya, sogeeni uwanjani ili tupate pointi tatu dhidi ya Prison. Goma ngumu ile, msione kila rahisi tu, kuna watu wamekuja, basi ndio tunaelewa. Ila sogeni uwanjani, piga hamasa timu yako ipate alama tatu, huku tukiangalia Dodoma Jiji anakufa vipi. Akifa Dodoma Jiji, mimi naamini kwamba yule ndugu yetu ambaye hataki kufa mara ya tano, sisi tunapambana na uhakika ni upo, ni uhakika tarehe 25 anakufa. Sisi ndio tunapambana, hatulali kwa ajili ya timu. Tarehe 25 wanakufa. Kwa hiyo pambaneni, kama na babu yako, bibi yako, mwambie afanye chochote anachojua ili Yanga ipate alama tatu. Kwa hiyo kubwa ni hilo ndugu yangu.
Meida, tumalizie mechi hii ya leo
Naita sana apokei, lakini niseme tu hata mgonjwa akiwa anaumwa sana, ukishaona ameanza kuonyesha matumaini ya kupona, ujue nafsi yake inakata. Kwa hiyo kwa Prison tuwaambie inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na haya leo hii ni mazoezi tu kuelekea kwa mai wetu. Kwa hiyo ni kwamba ni maharage siku zote kwenye kuiva kwake yanarukaruka, si ndio? Basi ninachoweza kusema tu ni kwamba tarehe 25 moja kati ya matawi ambayo yanatuheshimisha sana ni Mbeya. Wanachama wamejisajili, wanalipa kadi zao za wanachama. Kwa hiyo niseme tu kuelekea tarehe 25 ushindi ni lazima, sio ombi. Umeelewa? Kwa sababu hata ukirudi nyumbani kwa mke wako, akisha kuwa anaosha vyombo unaambia njoo mai wangu, unamalizana naye. Tarehe 25 hiyo. Mai wetu, we miss you.
Mai. Bwana, kama alivyosema ndugu yangu, unajua kikubwa zaidi ni vipi kwamba unaporudi nyumbani kwako sio mpaka umwambia mkeo bwana njoo na shida ni nini, kwamba wewe ni mai wangu tayari, kwamba wewe ndio mke wangu. Sasa wewe mtu unafungwa mara nne mfululizo, bado unamtaji tena mume wako eti bwana mimi nataka mimi na wewe hivi na hivi. Alafu watu kifanyao Simba wamejifanya vipi kwamba kutaka kupeleka timu tarehe 15 ili waone kama sisi tumewakosea, kumbe hapana. Wametukosea hao tarehe 8. Na tarehe 8 ndio ilikuwa official kamili kwamba hao hawajaja tarehe 15 wameipanga wao kama batili ili kujilazimisha wafanane na sisi kuwa sawa sawa. Kivipi? Kuwa sawa ni maana kwamba Yanga ya tarehe 8 alipeleka timu, Simba hajaja.
Tarehe 15 Kolo FC aka Pumbavu hajaleta nani kufanya na mage vipi na yeye Yanga kwamba hajapeleka timu na yeye ajifanye kama yuko sawa. Sisi hapana, usawa hakuna. Sisi mama chofanya kwamba jamani, we mtoto we Kolo njoo we peleka timu tarehe 25. Usipopeleka timu hawa wananchi ondoka kabisa hapo usionekana. Kwa hiyo mimi niwaambie tarehe 25 wana Mbeya, njooni kwa kilo safi, mikono mweke mbele, kwamba nakwambia na kuhakikishia ndugu mwandishi Almas, mimi ni Maki Yanga naongea kiukweli halisia. Kama Simba sijamkunguta sisi na goli tatu, njoo nikate masikio.